Oh, karibu karibu sana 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 zaidi ya sana katika hadithi na mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Channel hii hapa ikiwa unanisikiza saa hizi kupitia YouTube na kuambia tu inadili zaidi na kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu muhimu sana, tafadhali hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Lakini kama unanisikiza saa hizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie tu uko mahali salama sana, usitoke kwa sababu vitu vizuri vizuri vinakuja. Dili Nono leo ni episode ya 11. Karibu. Kama ulipitwa na episode zilizopita, sawa na kukumbusha tu wewe rafiki ambaye unanisikiza saa hizi kupitia radio, ingia YouTube, andika Juma Ngoma PF, alafu utakutana na kuanzia episode ya kwanza mpaka leo hii hapa utakwenda kuipata kupitia channel yetu hiyo hapo ya YouTube. Sawa damu yangu, kwa hiyo kila kitu kipo, yani hujapoteza kitu, sawa. Haya bana, haraka haraka tujikumbushe ni kwamba tulishia pale ambapo Baba Swedi kule nyumbani kwake akimkabidhi kijana wake Swedi jiwe ambalo linasemekana ni almasi, sawa, ndio hii amemkabidhi kijana wake. Sasa mambo yatakuwaje? Ndio leo tunaendelea katika episode hii hapa ya 11. Nikukumbushe tu kwamba hadithi hii nzuri sana inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndo huyu hapa unaisikia sauti yake. Oh, damu yangu, my blood. Okay, hey, episode 11 hii hapa tunaendelea kama ifuatavyo. Nasema baada ya kumkabidhi jiwe baba yake Swedi sasa alimweleza mwanaye kwamba inabidi awe mtulivu, asionekane kama mtu ambaye amepagawa hivi kutokana na kile kitu ambacho amepewa, hadi akaweza kumshirikisha kila mtu juu ya habari hizo, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikasababisha balaa lingine. Oh jamani, huko kwenye migodi watu huwa wanakuwa marafiki kabla hawajapata mali, ila ikitokea umepata jiwe kama hili, basi itakubidi uondoke bila kuaga mtu. Vinginevyo huyo huyo mtu ambaye unamuita rafiki anaweza kukutumia watu wabaya, ukavamiwa na kunyang'anywa madini. Sasa ni vema ukawa au wakawa hao watu wamekujeruhi tu alafu wakaondoka zao na lile jiwe, lakini wanaweza wakakuua kabisa. Yaani vifo ni vingi sana vya namna hii. Alisema maneno hayo Baba Swedi hadi kijana wake ambaye ni Swedi huyu akatamani kumwambia mzee, bwana wewe, ili jiwe baki nalo tu. Ona kama kitu chenyewe ni msala namna hii. Ilikuwa ni hatari, lakini Swedi Aliamua kupiga moyo konde, akakaza moyo kijana na akamwahidi baba yake kwamba kila kitu kitakuwa sawa, muhimu dua tu, namwombee dua ili aweze kufanikiwa kuliuza jiwe hilo. Wakati Swedi yupo Shinyanga sasa kwa baba yake, nyuma huku mama yake bwana, mama yake mzazi kabisa, yule bi mkubwa, yule bi mkubwa mcha Mungu kabisa, alikuwa ameanzisha mahusiano ya kimapenzi na kijana Milton ambaye alikuwa ni mpiga kinanda kanisani kwao. Oh jamani. Hatari. Mama Swedi alikuwa kamwacha mbali sana kiumri kijana huyo, kwa sababu Milton alikuwa kamzidi Swedi miaka miwili tu. Tunaweza kusema kwamba Mama Swedi alitembea na mtoto wake, yani mtoto sawa kabisa na mwanaye kijana wake Swedi. Anaweza kumzaa kabisa Milton, ila ndio hivyo tena, mapenzi ni upofu na umri ni namba tu. Akiharibiki kitu, mambo yalikuwa moto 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 kabisa. Hatimaye Swedi alirudi Dar sasa, ila ujio wake kwa namna fulani hivi ulikuja kuharibu starehe ya mama yake mzazi, kwa sababu Milton mara nyingi alikuwa akishinda nyumbani pale na analala hapo katika kipindi kile ambacho Swedi hakuwepo. Leo Swedi amerudi, ratiba ilikuwa ni lazima ibadilike. Milton alikuwa bado anaishi nyumbani kwao, kwa hiyo Mama Swedi akimuhitaji walikuwa wakikutana kwenye nyumba za kulala wageni. Lakini hata hivyo Mama Swedi alikuwa hakuridhika sana na hali hiyo, kwa sababu alikuwa ameshazoea kumleta pale nyumbani kwake. Swedi tangu arudi hakuwahi kabisa kumshirikisha hata mama yake kuhusu lile jiwe alilopewa na baba, na kama angethubutu tu kumwambia basi hadi Milton angejua, kwa sababu mama yake kipindi hiki aisee alikuwa amekamatwa sana na yule kijana. Mambo yalikuwa yamekolea, kusingekuwa na siri kabisa. Swedi mwanangu, safari hii ukitaka kwenda kupanga chumba ili ujitegemee, wala usiogope kabisa kuniambia. Tena na pikipiki nitakuachia tu ufanyie biashara. Alisema maneno hayo Mama Swedi siku moja walipokuwa wakipata chakula cha mchana na kijana wake. Hii ilikuwa ni gia ya kumfukuza mwanaye kijanja pale nyumbani ili aweze kutanua na Milton wa kwake. He, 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 he. Mama huyu ana akili kama mchwa. Oh jamani, mambo yatakuwaje katika hadithi hii hapa ya Dili Nono? Hii itakuwa ni katika episode ya 12. Usiache kukutana na mimi hapa hapa, kwa sababu mambo ndio hivi yanazidi kunoga kabisa. Milton ndio hivi kapata mama, na mama saizi naye anamfukuza mwanaye Swedi ili aweze kuenjoy na Milton katika mjengo ule pale. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea katika haya mahusiano mapya kabisa? Lakini vile vile ni kitu gani ambacho kitaendelea kwa upande wa Swedi baada ya kurudi Baada ya kurudi Dar es Salaam, atafanikiwa kuuza lile jiwe na kupata hayo mamilioni au mabilioni? Mimi sijui, cha msingi tu tukutane katika episode ya 12 Jumapili ijayo kuangalia mambo yatakavyokuwa. Baada ya kumalizana na hadithi, usitoke na kuja kwa ajili ya kitu kizuri.
Oh, damu yangu, my blood. Mambo ni moto na saa hizi ni kukaribisha katika love message bana, eh? Leo na love message mbili kali kwelikweli. Ya kwanza hii hapa ni ya kumtumia mpenzi ambaye penzi lenu bana linayumba, yani kuna vitu fulani hivi haviendi sawa, unaona kabisa hapa yani muda wowote tu kila mtu anaweza akachukua time yake, sawa eh? Lakini vile vile ipo message nyingine matata kabisa ya kumjulia hali yule unayempenda, conditionally text love message, sawa eh? Kwa hiyo ukiwa unazihitaji hizi, fanya kitu kimoja rahisi tu, andika jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Ikiwa unazihitaji hizi love message, andika jina lako sahizi na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29, 0755 99 55 29. Namba hiyo pia iko WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukanicheck, alafu WhatsApp pia, alafu kila kitu kawa kiko poa tu. Katika mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, ingia pale. Instagram pia natumia Juma Ngoma PF, ni follow Insta. Lakini upande wa YouTube natumia Juma Ngoma PF, ingia saizi YouTube, andika Juma Ngoma PF, alafu miadithi yote, mafunzo ya mahaba yale yote unakwenda kusikiliza pale. So damu yangu eh. Oh jamani, tukutane tena weekend ijayo, Jumapili ijayo. Bye bye.